Ala sayyidina Muhammad salatan tamlau qulubana nuran wa yaqina wa biha Allahu fi darain min kulli su'i wa makruhi yaqina. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye leo hii tumemkusanyikia katika mahala hapa kwa sababu ya yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomtuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani kumsifu mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam uko juu ya tabia zilizokuwa njema. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba yeye yuko juu ya tabia zilizokuwa njema. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi zake, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi nimetimilizwa ili nitimize tabia zilizokuwa njema. Kwa maana tunaona hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameletwa kwetu kutufundisha suala zima la tabia njema. Na tabia njema namna ilivyo ni kitu ambacho kinampendeza mwenye tabia njema na asiyekuwa na tabia njema. Na ili tujue tabia njema za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima tusome sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kitabu cha Nurul Yaqin cha sira tunaelezewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akiendelea na da'wa yake, kulikuwa na watu ambao walikuwa wakimuudhi au wakimcheza shere. Na katika ambao walikuwa wakimcheza shere ni bwana mmoja alikuwa akiitwa Uqba bin Abi Mu'ayt. Huyu Uqba bin Abi Mu'ayt yeye alikuwa akimfanyia bughdha Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kubwa ambalo alimfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam, alimkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam anaswali, wakati amesujudu akamwekea uchafu katika kichwa chake. Kwa maana hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akibughudhiwa na huyu Uqba bin Abi Mu'ayt. Lakini Uqba siku moja aliandaa walima, akawaalika mabwana wakubwa wa Kikuraishi, akamwalika pamoja naye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume hakuangalia uadui, hakuangalia chochote, alikwenda katika ule walima ambao alialikwa. Baada ya kwenda akamwambia Uqba, la akulu ta'amaka hatta tu'mina billah, kwamba sitokula chakula chako mpaka umwamini Mwenyezi Mungu. Uqba bin Abi Mu'ayt akatoa shahada, Mtume akala na akaondoka. Hapa tunaona kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kweli ametimilizwa kwa tabia njema. Ingekuwa mimi na wewe, kwa namna ambavyo Uqba alikuwa akimbughudhi Mtume, amna ambaye angeweza kwenda. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuangalia hayo. Lakini pia huyu Uqba alikuwa ni jirani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alikwenda kwa ajili ya kuchunga haki ya jirani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi, ithnani la yanzuru Allahu ilaihima yawma alqiyama qati'u rahimi wa jaru su'i. Kwa maana kwamba watu wa aina mbili hatuwatazama Mwenyezi Mungu. Kuwatazama kwa maana kutopata rehma ya Mwenyezi Mungu, mwenye kukata udugu na jirani mwenye nini? Mwenye shari. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliangalia haya maneno yake kwamba huyu Uqba amekuja kunialika, japo yeye ni muovu kwangu mimi, lakini mimi ni jirani yake. Vipi mimi na wewe ambao tunamfata Mtume, tunajinasibisha sisi ni ahbabu rasuli, je, majirani zetu tunaishi kwa namna walivyo? Wao Inawezekawa ni waovu labda, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuangalia huo uovu, yeye alienda kwa ajili ya kuunga ujirani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Jibril alaihi salamu alikuwa akimuhusia kuhusiana na jirani mpaka akahisi siku itakuja maneno kwamba jirani anaweza kukurithi. Kwa maana tunaambiwa kwamba jirani ni mtu bora au ni mtu ambaye tunatakiwa tuamiliane naye kwa wema. Mimi mwema, jirani yangu mkorofi, jirani yangu ana tabia mbaya, natakiwa niamiliane naye kwa namna yoyote ile, ili yeye anaweza kubadilika kwa tabia gani? Kwa tabia zangu zilizokuwa njema. Tukiishi kwa tabia zilizokuwa njema, tabia njema zina athari. Zikileta athari, mtu anaweza kubadilika kutoka katika tabia yake mbaya na akaja katika tabia njema ambayo wewe uliokuwa nayo. Lakini pia baada ya Uqba bin Abi Mu'ayt kusilimu, akaja rafiki yake ambaye alikuwa akiitwa Ubayy bin Khalaf, akamuuliza, nimesikia kwamba wewe umesilimu, umemfata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia ndiyo, kwa sababu alikuja nyumbani kwangu nikaona haya asiondoke nyumbani kwangu wajala, ndio maana mimi nikafanyaje, nikasilimu. Ubayy bin Khalaf akamwambia, uso wako kwa uso wangu ni haramu pindi utakapomkuta Muhammad alafu usimtemee mate katika uso wake. Huyu Uqba kwa kuwa yeye alikuwa ana mapenzi na rafiki yake, kwa maana huyu alikuwa ni rafiki mwandani, akamfatisha yale maneno ambayo alomwambia alipokutana na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamtemea mate usoni mwake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ni bora wa viumbe wote, yale mate Mwenyezi Mungu akajalia yakarudi kwa Uqba bin Abi Mu'ayt na kumpofua macho yake. Hapa kitu kingine tunachokisoma kwamba lazima tutafute marafiki wa kuamiliana nao. Marafiki ni kitu ambacho kinaweza kutuingiza motoni. Rafiki anaweza pia kutuingiza peponi. Je, mimi rafiki yangu nikikaa naye imani yangu inapanda au imani yangu inashuka? Kama rafiki yako ukikaa naye ambaye ndio mwandani wako imani yako inashuka, basi huyo sio rafiki mwema, huyo atakuwa mfano wa Ubayy bin Khalaf. Lakini nikikaa na rafiki yangu imani yangu mimi ndio inapanda, basi huyu ndio rafiki wa kuamiliana naye, ndio ambaye atakayekuwa na uwezo wa kukupeleka njia iliyokuwa sahihi. Ndugu zangu wa Kiislamu, kina mama wenzangu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tujitahidi juu ya tabia njema, tuishi na majirani zetu kwa tabia njema, na vile vile tujitahidi kuamiliana na marafiki ambao watakaoweza kutupeleka katika njia iliyokuwa sawasawa, au watakaoweza kutupeleka akhera tukiwa salama. Alkamalu lillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.